Wazazi wa kiumeni mpo? Wakina Swai mpo? Asante sana. Sasa tuombe kitu kimoja. Huwa nasikia watu wanasema naenda Unyamwezini, naenda Unyamwezini, wanapanda ndege wanaenda Unyamwezini. Sasa leo Wanyamwezi wako hapa. Wanyamwezi wako, kama una passport tulia. Upo Unyamwezini leo hapa. Utaona Unyamwezini kunafananaje. Amen. Ehe. Basi sasa niombe Mnyamwezi mmoja hivi amazing anayejua Kinyamwezi vizuri kabisa atupeleke Unyamwezini kwa maneno matatu tu ya kutukaribisha mahali hapa, wageni wa kina Swai na wengine kina sisi na wengine wageni waalikwa waweze kupata amani ya kuwa wamekaribishwa Unyamwezini rasmi ili tuanze shughuli yetu. Karibu Mnyamwezi mmoja amazing kweli kweli. Maneno machache sana. Mnyamwezi mmoja hivi. Mimi nawaita Mnyamwezi. Ehe. Karibu. Matatu tu.
Asante sana MC. Halo, halo. Familia ya Basanzi Biswe Swai kumkaribisha sana kwenye ukoo wa Kinyamwezi. Ebise kwe Banyamwezi. Ehe. Kumkaribisha sana. Ay, ay, ay. MC.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Tumedonoa donoa kidogo. Waliosema asante sana wamedonoa donoa au ni Wanyamwezi wenyewe? Wanyamwezi wenyewe tumekaribishwa sana kwa Wanyamwezi. Asanteni sana Wanyamwezi. Lakini wageni rasmi usiku huo leo ni wakina Swai. Kina Swai mpo? Niombe Swai mmoja aje hapa. Swai mmoja anayejua kinyumbani kabisa Kimachame. Wa majami mpo wazee? Au mpo kutafuta hela? Mnataka kuongea mpo? Basi karibuni. Miongoni mwa watu ambao wapotezaji muda duniani hapa hapa nchini Tanzania ni wacha. Ni wacha? Muda wao mwingi wanautafutia kwenye pe. Mzee, karibu sana. Tumekaribishwa na Wanyamwezi. Nimesikia lugha yao. Natamani pia nisikie Kimachame kikijibu salamu hizi za makaribisho. Alafu kama sitaelewa nitakaribisha mkalimani. Karibu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. MC, nakushukuru. Umesema nizungumze moja mbili kushukuru makaribisho. Sasa nizungumze kwa Kimachame au kwa kinyumbani? Bwana MC amenitega tu hapa. Tunashukuru MC, tunashukuru kwa ukaribisho huo ambao tayari tumeshaupokea sana. Kwa hiyo nipende tu kutumia maneno mawili tu kwamba ekembelwa mwana nudeng mashikeji mwalu karibisha andi kwanyi. Asanteni sana.
Asante sana. Ongeza makofi mengi tafadhali. Asante sana, asante sana. Ingekuwa Wanyamwezi wanasema waweja. Doho tabu. Doho shida. Doho makoye. Shida sasa mwana wana. Asante sana. Mabibi na mabwana, karibuni sana. Tumekaribishwa kwa Wanyamwezi usiku huu mzuri wa leo. Basi sasa naomba niwakaribishe wazazi wachukue nafasi zao, alafu niwaelekeze nini kinafuata baada ya hapa. Mkono wangu wa kuume, huu mkono wa kuume ambao nimeshikia mic, ndio ambao watakaa wakina hawa Wanyamwezi wakina Masua, na mkono wangu wa kushoto watakaa familia ya Swai na ndugu wote wa bibi harusi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha. Karibuni tafadhali ili tuweze kuanza shughuli yetu. Asanteni sana. DJ wasindikize.
Mabibi na mabwana, naomba nichukue nafasi hii tena kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaikum mabibi na mabwana. Basi ikiwa leo ni siku nzuri ambayo ameifanya Bwana kwa familia ya Masua na familia ya Swai, wameungana, wamekuwa ndugu sasa, kwa kuwa vijana wao wapendwa Mungu amewaunganisha, wamekuwa mwili mmoja, wamekuwa mtu mmoja. Yaani Jackson na mwenzake Jacinta sasa wamekuwa mke na mume. Tafadhali naomba nisikie ile shangwe kama lote kwa ajili ya hawa watu wawili. Piga makofi mengi na vigelegele ambayo umekuja kwenye sherehe. Nimesikia upande wa wazazi na upande wa wazazi. Sina uhakika sana kwa kuwa sijaona watu wakishangilia hawa wageni waalikwa. Naomba turudie tena. Ambao tumekuja kwenye sherehe, mikono juu namna hii. Tumekuja kuungana pamoja na wazazi na familia zote mbili. Alafu mpigie Mungu makofi mengi kwa ajili ya vijana wao. Asante sana. Inapendeza kweli kweli. Kwa niaba ya wazazi wakina Masua na wakina Swai, ninashukuru sana kwa nafasi hii nzuri ambayo wamenipatia. Naitwa MC Kalokola. Ndio nitaongoza shughuli hii nzima ya kuweza kuungana pamoja na wazazi na vijana wao, yani Mwalimu Jackson Masua na Jacinta Swai, wakifurahi pamoja siku ya leo kuungana na kuwa mwili mmoja. Naitwa MC Kalokola, the master voice. My backup is DJ Wake.
DJ Wack.
Karibuni sana. Kabla sijawakaribisha hapa Flower Girls na Big Boys wakiwa wanatengeneza vizuri mazingira ya njia ambayo watapitia mfalme na malkia wake usiku huu wa leo, basi naomba nitoe jiografia fupi ya mahali hapa tulipo. Hapa tulipo bwana, tunapata huduma binafsi kwa network. Yaani ukitaka kuingia Facebook wapi wapi, mtandao unashika kwa mgawanyo wa kijinsia. Pengine hapo ulipo unaweza ukashangaa network haikamati vizuri, unataka ukapate mawasiliano kidogo, uingie kwenye Instagram umwangalie MC Kalokola na kazi zake zingine. Basi si mbaya, utatoka hivi kwa mwanamama, utaangalia mkono wako wa kulia, utaona kuna karatasi pale imeandikwa ladies, yani wanawake, wakina mama na wasichana wote wataelekea mkono huo wa kulia. Alafu kwa wanaume mkono huu wa kushoto. Ukitoka tu hapa kwenye lango la kuingilia, basi utaangalia mkono wako wa kushoto kwenye ukuta hapa, utaona kumeandikwa men. Huko utaenda utapanda ngazi, na huko ndiko ambako network ya wanaume inapopatikana na network ya wanawake inapatikana mkono wa kuume. Naamini mmenielewa vizuri kabisa kwa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Asante sana. Basi mabibi na mabwana, msafara wa maharusi wa usiku huu wa leo unaanza ama unatanguliwa na vijana wazuri kabisa, vijana wadogo ambao wenyewe wanashikilia ule upako, pengine na wao miaka kadhaa ijayo mbele, na wao tutakuwa tukiwashangilia hawa. Hawa wanakwenda kwa jina la Flower Girls and Big Boys, wanaingia namna hii. Tafadhali tuwashangilie, tuwafurahie, tuwatie moyo watoto wetu wazuri kabisa. DJ.